Fellow Kenyans, I announced yesterday night that I will be making an earth-breaking statement today, the 30th of December, 2024, on the wave of abductions that has been bedeviling our country in the recent past. You are aware that there are several people who have allegedly been abducted, and Kenyans are wondering why this is happening. And today I am going to share the information that I have in terms of the abductions so that Kenyans may begin to process and to understand what actually may be happening. I have received very credible information that the former Deputy President, the Honorable Rigathi Gachagua, his close associates, working together with people who are sympathetic to his cause in government and others who were in government before, may be the ones who are planning the current abductions in order to show up public emotions against the government and to create decency against the government. I repeat that I have received information that I believe to be credible, that the former Deputy President, the Honorable Rigathi Gachagua, together with his close political associates, working together with persons in government who are sympathetic to his cause, and others who have been in government before in the security sector, may be the ones who are organizing abductions in order to show up public emotions against the government and to create decency for their own political survival and for their own political mileage against the government. And I have decided to make this public and to challenge the Honorable Rigathi Gachagua, the former Deputy President, so that he may come out and tell Kenyans on what his role is in the current abductions and whether, as is being alleged, he is the one organizing the abductions in order to create an image that the government is bad so that he can advance his political agenda. And therefore, I am challenging you, Honorable Rigathi Gachagua, please tell Kenyans what your role is in these abductions, whether there are people working for you who are abducting Kenyans, who are criticizing the government, so that when they are abducted, you quickly run to blame the same on the government to score political marks. Thank you. Nimepata habari ambazo naamini ni za ukweli kwamba aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua na wandani wake wa kisiasa wakifanya kazi na watu fulani ambao ni vibaraka wake katika serikali, huenda wakawa ndio wanapanga mambo ya abductions, ndio waweze kuleta msisimko wa kuharibia serikali jina. Na nataka leo nimuulize Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais aeleze Wakenya kama ni kweli anahusika katika mambo ya abductions na kama kuna watu wanamfanyia kazi ambao wanafanya abductions wakiwa na nia ya kuitumia kuharibia serikali jina kisiasa. Kama ni kweli atueleze, na kama si kweli atueleze ni kwa nini kuna watu ambao wanafikiria kwamba anahusika katika haya mambo. Thank you very much. Kusema Gen Z na kusema vijana wafanye maandamano haina shida, kwa sababu hiyo ni katika zile haki na demokrasia ambazo tumepewa na katiba. Lakini ni vibaya kupanga chini kwa chini mambo, kutumia watu wengine wakora, wanafanya mambo ya abductions, alafu unapinduka. Ni kama mwizi. Mwizi anaibia mtu, anakimbia, anakimbizwa, anakimbizwa, akifika pale mbele anapinduka, yule ambaye ameibiwa wanasema ndiye mwizi. Kwamba ni vizuri watu wa Kenya wajue kwamba there is a high possibility kwamba huyu Rigathi Gachagua ndiye anapanga haya mambo, na akiyapanga anapanga watu wanakuwa abducted, wanaficha, alafu wanaitumia kisiasa, ndio serikali ilaumiwe. Na tunataka Bwana Rigathi Gachagua atueleze kama ako na any role katika hizi abductions, na kama ako na role tunataka serikali imchukulie hatua. Hakuna kiongozi yeyote ambaye Ako juu ya sheria. Kwa hivyo kama Rigathi Gachagua, na tunapata hizi habari, yeye ndio anapanga, achukuliwe hatua za kisheria. Kulingana na habari tulizo nazo ni kwamba mpangaji akisaidiwa na wandani wake wa siasa na wengine ambao wana vibaraka, ni vibaraka wake katika serikali na wengine ambao walikuwa serikalini mbeleni, wale wanahusika katika haya mambo wanaongozwa, the highest responsibility lies with Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sitasema ingine, nishasema kwamba ni Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua atueleze mambo yake katika haya maneno ya abductions ni yepi, ndio nao Wakenya wajue ukweli. Are part of the things that are stage managed, and that's what I'm saying, that there is a whole political strategy by Rigathi Gachagua to stage manage things that will make the government look bad. You stage manage, you tear gas yourself, you stage manage, you kidnap someone who is critical to the government, because you know the obvious thing. If a person who is critical to the government is kidnapped or is abducted as it is, the obvious blame will be to the government. So it is a whole political strategy.